Tutajaribu kuangazia neema ambayo mja wa Mwenyezi Mungu aweza kupata akiwa kaburini, na watu kuogopa mauti, lakini atakana mu'min afahamu ya kwamba mauti ni raha kwa mu'min pindi anapokuwa amekufa na ametoka duniani na Mwenyezi Mungu amemridhia. Mwenyezi Mungu asema juu ya waumini mauti inapowafikia, asema ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Fabinaan ala hadha, si kila anayekufa hupata matatizo. Kuna wale ambao wanapokufa wanapata kupumzika na tabu na ya dunia na shida zake, na wanaanza maisha ya raha. Na maisha ya raha ya akhira huanza pindi mja anapoingizwa kaburini, na maisha ya mateso na adhabu huanza pindi anapoingizwa kaburini. Ikiwa ni mja mwovu, mateso na adhabu huanza kabla siku ya Kiyama. Akiwa kaburini mpaka siku Kiyama kisimame, atakuwa ni mwenye kupata adhabu na mateso. Na ikiwa ni mja mwema, basi atakuwa ni mwenye kupata neema na khairi katika kaburini kabla siku ya Kiyama, kabla ya kuingia janna, tayari yakuwa ni mwenye kupata neema hizi. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyotueleza Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu asema, alqabru awwalu manazili al-akhirah, kaburi ni manzila, daraja ya kwanza, level ya kwanza ya akhira. Ikiwa ndani ya kaburi utakutana na mazuri, basi ujue mbele yake kuna furaha na mazuri zaidi. Allah tujalie tuwe watu hao. Na ikiwa katika kaburi utapata dhiki na tabu na mateso, basi yanayokungojea mbele ni kali na ni mateso na ni makubwa zaidi, waliyadhu billah. Nikaonelea leo nigusie sehemu moja peke yake, nigusie neema ambayo mja wa Allah anapata pindi anapoingizwa kaburini. Mja mwema ambaye aliyemtii Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, akamwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, akafata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaepukana na haramu na mambo ambayo Mwenyezi Mungu asiyoyapenda, na anapokosea anamrudia Mwenyezi Mungu kwa haraka na kumtubia, na anaomba msamaha kwa makosa aliyofanya. Mja kama huyu hali yake huwa vipi? Hali yake huanza pindi anapokufikiwa na mauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupatie taswira ya mja Mwenyezi Mungu pindi mauti inapomfikia, al-abdul mu'min as-salih. Mwenyezi Mungu asema katika sura Fussilat, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Mwenyezi Mungu asema kwa hakika wale ambao waliomkubali Mwenyezi Mungu wakamwamini wakawa ni wenye kudumu na kuwa na istiqama katika njia hiyo ya imani, tatanazzalu alaihimul malaika, malaika wanashuka pindi mauti inapomfikia, na malaika hawa ni malaika wa rahma. Sasa mmoja anakuwa yuko katika hali ya sakarati maut, hajielewi, aona kwamba pumzi inaanza kuwa shida, anahisi anabanwa. Katika hali kama hiyo, pazia inaondoshwa katika macho yake. Hivi sasa kuna pazia, kuna mambo ambayo hatuwezi kuyaona. Mfano, katika mahali ambapo Mwenyezi Mungu anapotaja malaika wa Mwenyezi Mungu huhudhuria, lakini kwa sababu kuna miwani, kuna pazia iko hapo, hatuwezi kuona. Mpaka hii pazia iondoshwe ndipo tutaanza kuona. Mwenyezi Mungu asema fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Sasa ile pazia huanza kuondoka. Sasa mja Mwenyezi Mungu mauti inapomfikia hajui, mara ile pazia inaondoshwa, anaanza kuona malaika mara ya kwanza. Sasa yule mja anashtuka, lakini wale malaika wanapokuja wanakaa umbali, madda albasar, Kama alivyotueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, asema malaika wanaposhuka hamshuki malaika mmoja, wanashuka malaika mmoja, anashuka wa pili, anashuka watatu, na hao malaika hawazungumzi na wewe wala hawaji karibu yako, wanakaa mbali na wewe. Sasa huyu mja anaanza kuona malaika mara ya kwanza. Mwenyezi Mungu asema tatanazzalu alaihimul malaika, na hao malaika pia huja na bishara, wakamwambia alla takhafu, usiwe na hofu. Unaogopa kufa, unaogopa kutoka duniani, unaogopa utaingia motoni, ujue kwamba Allah hata kuingiza motoni. Alla takhafu, Allahumma ja'alna minhum. Kisha akiwaambia wengine wanakuja, alla takhafu wala tahzanu, usiwe na huzuni. Una wasiwasi umeacha watoto wako, una wasiwasi umeacha mke wako, una wasiwasi nani ataangalia familia yako. Ujue wewe ulikuwa duniani ni sababu peke yake, hiyo ilikuwa ni kazi ya Allah kuwaruzuku na kuangalia familia yako, lakini wewe ulikuwa ni sababu, na wewe maadamu umetoka, sababu nyingine itakuja, lakini kazi Allah ataendelea and he'll take care of your family. Allahu akbar. Sasa mja kule anapokwenda naambia kule mambo ni mazuri, usiogope, na huku unapotoka huku achana na Allah will take care. Subhana malikin nas. Leo mathalan rais wa nchi akwambia hakuna shida, mimi nitasimamia familia yako, unakuwa na tumaanina na utulivu. Fa kaifa Allah wa huwa malik almulk, ambaye ni karim, ambaye Mwenyezi Mungu ni mkweli, havunji ahadi, yeye ndo ataangalia. Alla takhafu wala tahzanu, kisha inakuja bishara, wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Wanaambiwa ulikuwa umeahidiwa janna, uliambiwa kwamba ukifunga utapata janna, uliambiwa ukiswali utapata janna, uliambiwa ukitoa sadaka utapata janna, uliambiwa ukisoma Qur'ani utapata janna, uliambiwa ukiswali usiku, acha usingizi uswali usiku utapata janna. Hii janna ambayo uliambiwa epukana na haramu utapata janna, epukana na zina utapata janna, epukana na riba utapata janna, epukana na uwizi utapata janna, epukana na uongo utapata janna. Ukaepukana na maovu na ukafanya mema. Allah subhanahu wa ta'ala anashukisha malaika akwambie wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, tunakubashiria pepo ambayo ulikuwa umeahidiwa, uliambiwa ukifanya hivi janna, ukifanya hivi janna, ukienda haji janna. Hiyo janna ambayo ulikuwa umeahidiwa, basi bishara ni kwamba ushaipata. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Ikhwani fillah, hali kama hii mja Mwenyezi Mungu anakuwa katika hali yenye ya utulivu. Sasa malaika wale wakishashuka na washashuka na bishara na good news, sasa ndipo malakal maut anashuka. Malakal maut haji yeye, wanaoshuka ni malaika wa kwanza, na wale malaika wa kwanza wakishuka wanashuka na kafan. Kama vile duniani mtu akifa tunasema kanunueni kafan tumuoshe ili tumfunge nayo, kadhalika malaika wanashuka na kafan, kwa sababu sisi wanadamu ni mkusanyiko wa mambo mawili, ni mkusanyiko wa mwili na ni mkusanyiko wa roho. Haya mambo mawili yakikutanika pamoja, yakikusanyika pamoja, ndio unakuwa mtu na mwanadamu. Mimi naitwa Jamaluddin kwa sababu roho yangu na mwili wangu iko pamoja, lakini leo roho ikitoka, hamtasema leteni Jamaluddin, leteni maiti, mtasema, kwa sababu Jamaluddin ishatoka. Maadamu roho imetoka na mwili hazijakutana, basi hujulikana kama maiti. Na hii ni kwa mtu yoyote, hakuna mtu special. Sasa kama vile sisi tunashughulika na kuosha mwili wa maiti kadhaa na kufunga sanda na kupaka mwili marashi, kadhalika malaika wanashughulika na kuosha na kuandaa ile roho na kuifunga sanda na kuipaka marashi pia. Sasa wale malaika wa kwanza waliposhuka, kazi yao ni kupokea ile roho na kazi yao ni kuipaka marashi na manukato, hanutun min aljanna, marashi inayotoka katika janna, na kazi yao ni kuleta kafan, ni kuleta sanda kutoka janna. Roho ikitoka wanaipaka manukato na kuifunga kama vile mwili hufanya. Sasa malaika wale kazi yao ni kupokea roho ikishatoka. Sasa wao wanashuka na wanashuka na vitu ambavyo wanavyovitumia, kisha malakal maut ndo anakuja. Kisha malakal maut anapokuja, anakuja kukaa kwa kichwa cha mtu. Sasa watu hawajui, wanaona mtu anaangalia juu, lakini mtu amemwona malakal maut. Kisha malakal maut anasema, ya ayyatuha nafsu tayyiba, Ukhruji ila mardatillah wa jannati, ewe nafsi ambayo ni nzuri, toka katika hii mwili, toka katika hii mwili ambayo ilikuwa nzuri, na ujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda, na ujue kwamba Mwenyezi Mungu ana furaha na wewe, na juu yake una radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, mwajua maana ya radhi ya Allah? Leo mzazi wako akikwambia wewe una radhi zangu, rali wakaya, unafurahi. Fakaifa malaka almaut anakuja kuambia Allah iko radhi na wewe, inakuwa ni hali ya furaha ya hali ya juu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba mja Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kufuraha. Akasema sallallahu alaihi wasallam, man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqa'ah wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqa'ah. Yule ambaye anayependa kukutana na Allah, basi Allah pia anafurahi, apenda akutane naye. Na yule ambaye achukia, hataki kukutana na Allah, basi na Allah pia anachukia, hataki kumuona. Humtaki Allah na yeye pia hakutaki. Ikhwani fillah, Aisha ikamtatiza akasema, ya Rasulullah, sisi sote tunaogopa mauti, je, inamaanisha hatupendi kukutana na Allah? Aisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la, mimi sikusudii hayo. Mimi nakusudia pindi malakal maut anaposhuka, mja wa Mwenyezi Mungu anaambiwa Allah yuko radhi na wewe, basi yule mja anafurahi, anataka kukutana na Allah. Kisha mwingine mwovu, malakal maut akishuka anaambia ukhruji ila sakhatillah, toka katika hii mwili, Allah amekukasirikia. Sasa hataki kukutana na Allah, na Allah pia anachukia, hataki kumwona mja mwovu kama huyo. Ikhwani fillah, yule malakal maut anakaa kwa kichwa, anapokaa kwa kichwa anaambia roho itoke. Sasa ile roho inaanza kutoka kama tone tone ya maji. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inadondoka, ikidondoka moja baada nyingine, kama vile inavyoanza, kama vile maji. Ushaona mfereji kama imefungwa na haijafungwa pia, haujabana vizuri, tone inatoka hivyo kidogo, basi inatoka hivyo kidogo kidogo. Sasa inaanza roho inatoka kuanzia miguu inakuja mpaka magoti. Ndio maana mtu akiwa katika sakarati al-maut, ukimshika chini ye ni barafu, ukimshika hapa ni moto. Kwa nini hapa ni baridi? Kwa sababu roho ishatoka. Unapoona mtu hali yake ni nzito, ufahamu wewe mshike miguu. Ukimshika miguu ukiona mguu ni barafu na hapa ni joto, ujue kwamba huyu roho ishaanza kutoka. Hii sehemu ambayo roho hakuna, hata ukidunga msumari ukifanya lolote hasikii. Sasa roho inatoka inakuja mpaka kwa magoti, inakuja inakuja mpaka inakuja kwa kiuno, inaanza kutoka mpaka kwa kifua, inaanza kutoka mpaka inafika kwa koo, inajulikana kama algharghara. Kisha ikifika hapa inakuja mpaka inaingia kwa macho na inatoka. Maashara almuslimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wakati huo roho inapotoka, ndio maana watu wanapokufa macho yao huangalia juu, lianna albasaru yatba'u ruh, kwa sababu macho inafata ile roho ikitolewa mpaka unaona mtu anaangalia juu. Ndio maana mtu akifa anaangalia juu. Ndio maana kitu cha kwanza mtu akikufa unakuwa ni mwenye kufunga macho yake. Mtu akifa kitu cha kwanza unafunga macho yake. Kwa nini? Kwa sababu roho inafata macho, macho inafata roho, inaona ikiondoshwa mpaka mwisho inatolewa. Na hii hadithi ya Abi Salama radhiallahu anhu alipokufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona macho yake imeangalia juu, akamfunga, kisha akasema roho inafata macho, inafata roho, inaangalia, kwa sababu imekuja mpaka kwa uso, inafika kwa pua, kwa macho, ikitoka macho inafuata. Kwa hiyo akamfunga. Kisha akawaambia wale wanawake walikuwa akilia, la taqulu illa khaira fa innal malaikata tu'minuna ala ma taqulun, mumefiliwa kweli, amekufa huyu, lakini msiseme illa khair, kwa sababu kitu chochote mkisema malaika atasema amin. Ikhwani fillah, roho ikishatoka hapo hapo wale malaika walioshuka, kazi ya malakal maut ishaisha, kazi yake ni kutoa roho. Wakishaikusanya malakal maut roho yote akishaikusanya, wale malaika wa kwanza walioshuka ambaye nilioeleza wanakuja na kafan saa hiyo hiyo, tarfat ain, hata haichukui lepe la macho, even within a blink of an eye, washaichukua, washapaka manukato, washakuwa ni wenye kuifunga. Wakishafunga ile roho, wanakuwa ni wenye kuibeba.
Sasa wale malaika wanaibeba ile roho mpaka kwenda katika mbingu. Sasa ikipita katika malaika wakipita na ile roho yule mja, watu wale malaika waliokuwa katika mbingu ya kwanza, kabla mbingu ya kwanza, ukifika samaa ya kwanza, wanasikia harufu nzuri, wanajua huyu ni roho ya mja mwema. Sasa wale malaika wanaulizana, sisi hatujashuka duniani na wala hatumjui huu ni nani huyu ambaye roho yake imeletwa sasa. Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna. Ikhwani fillah, malakal maut, afwan, malaika wanapoenda, kisha wale malaika hujibu wasema, huyu nyinyi hamumjui, duniani alikuwa akijulikana mtu fulani, jina lake nzuri wanamtaja, alikuwa kadha, alikuwa kadha, maneno mazuri, jina nzuri alikuwa akiitwa duniani, ndo wataanza kumuita, alikuwa duniani akiitwa hivi. Basi wale malaika wanafurahi, maadamu huu ni mja Allah anampenda, na wacha pia sisi tusindikize. Sasa inakuja katika mbingu ya kwanza, inabishwa roho, mlango inafunguliwa, kisha roho inapita. Wale malaika wanashajiisha, wana escort. Wakifika katika mbingu ya kwanza, malaika wengine wana escort, mpaka malaika wengi wanasindikiza roho yako peke yako mpaka inafika mpaka katika mbingu ya saba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha roho irudishwe kwenye ardhi, kisha Mwenyezi Mungu asema, minha khalaqnakum, tumeumba kutokana na ardhi, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tumewaumba kutokana na hii ardhi, tukawatoa kutoka hii ardhi, tumewaumba kutokana na mchanga, wa fiha nu'idukum, na ndani yake tutawarudisha, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kwa mara nyingine tutakuja tuwatoe kutoka ardhi mara ya pili. Maashara almuslimin, hii ndo hali ya mja. Kisha roho ya yule mja hurudishwa, baadhi akiwa ndani ya kaburi, si roho yake yote. Sasa akiwa katika kaburi, hapo kuna neema ambazo mja anapata kaburini. Neema ya kwanza ni mwanzo anapata mtihani, na hii ndo mtihani mkubwa kabisa ambaye inatusubiri, na baada ya hii mtihani hakuna mtihani mwingine. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hiya akhiru fitnatin tu'radu ala almu'min, ndo fitna ya mwisho mu'min anaipitia. Fitna gani? Fitna ya maswali kaburini, anapokuwa ni mwenye kuulizwa man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Yule mu'min anapokuwa ni mwenye kuogopa, anatishiwa, ili hali amelala hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta watu, analeta hifadhi, na hii hifadhi hutokana na amali zake. Swala inakuja kwa upande huu, wale malaika wanakuja kumtishia, wanakuja kwa upande huu, swala inasimama inasema, la ma qibali madkhal, hauwezi kumtishia kwa upande wangu, wewe tafuta kwingine. Anakuja kwa upande mwingine, saumu ambayo tumefunga Ramadhani hii inainuka inasema, ma qibali madkhal, hauwezi kumtishia kwa upande wangu, tafuta kwingine. Wanakuja kwa nyuma, wanaambia inakuja silatul rahim wa zaka na amali. Wanakuja kwa kichwa, inakuja amali nyingine, mpaka wale malaika wanasema sasa huyu tunaona amelindwa kila mahali, wanaambia basi kaa. Kisha yule mja roho yake inakalishwa ndani ya kaburi, anaulizwa man rabbuk, ulipokuwa duniani wewe ulikuwa ukimwabudu nani? Yule mja anasema Rabbi Allah, mimi duniani sikuwa na mola mwingine, nilikuwa nikimwabudu na nikimtii na nikifuata maamrisho yake na nikiepukana na makatazo yake, si mwingine ni Allah, Rabbi Allah. Ataulizwa, wewe maisha yako uliishi kivipi? Uliishi kwa mafundisho gani? Dini ya Uislamu. Mimi dini yangu, mwenendo wangu, maisha yangu niliishi Kiislamu. Mimi nilifanya vile Allah alivyotuambia tufuate dini ya Kiislamu. Wewe duniani ulikuwa ukimfuata nani? Nani ndo alikuwa number 1 kwako katika maisha yako? Ulikuwa ukimfuata, ukimuiga, ukifanya kila kitu kama yeye. Nani ndo alikuwa ukimsikiza, ukisikia kwamba yeye amesema hivi unafanya? Ikhwani fillah, hali kama hiyo, yule mja anasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim. Kisha hapo inakuja bishara ya kwanza, inakuja sauti kutoka juu. Allah anasema sadaqa abdi, mja wangu amesema ukweli, amesema ukweli. Duniani alikuwa akiniabudu mimi, dini aliyofuata ni Uislamu, na alikuwa akimfuata mtume wake ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe jiulize, hapa duniani nani ndo number 1 katika maisha yako?
Nani ambao unamtanguliza? Nani ambaye unataka uwe kama yeye? Je, ni mchezaji mpira? Je, ni actor? Je, unataka uwe kama mfanyabiashara fulani? Hata kama mfanyabiashara alipata kwa haramu, wewe madamu alipata kwa njia, mimi pia nitafanya kwa haramu, alafu baadaye nitaomba msamaha. Nani ndio alikuwa role model wako? Maashara almuslimin, bishara ya kwanza inakuja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kumtetea. Kisha katika hali kama hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huamrisha malaika, neema inaanza sasa. Madamu amejibu, anaambia mwanzo hii firash mwondosheni, yufrashu lahu min firashi aljanna, anapata firash kutoka janna akiwa kaburini. Kamleteni mambo ya kukalia, kailete kutoka janna, inaletwa akiwa ndani ya kaburini. Jambo la pili, nguo ni nguo, visheni nguo kutoka janna, wayulbasu min libasi aljanna, na mpatieni mavazi kutoka mavazi ya janna. Mtu akiwa kaburini apata neema hizo, neema ya kupata malazi na makazi kutoka janna, na mavazi, nguo anazozivaa ni kutoka janna. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yufsahu lahu fi qabri, Mwenyezi Mungu anampanulia kaburi lake. Ndio maana katika dua kama mtu amekufa tunasema Allahumma nawwir qabra, Allahumma wasi' qabra, ya Rabbi mpanulie kaburi lake. Katika neema ambayo anayopata ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtilia nuru ndani ya kaburi. Haya ni mambo manne ambayo tumetaja, mambo matano. Jambo la kwanza, Allah anakutetea, anasema mja wangu amesema ukweli, Allah is supporting you. Jambo la pili, unapata firash kutoka janna ukiwa ndani ya kaburi. Jambo la tatu, unapata mavazi kutoka janna. Jambo la nne, unapanuliwa kaburi lako. Jambo la tano, Allah anakutilia nuru ndani ya kaburi lako. Allahumma ja'alna minhum. Maashara almuslimin, katika neema anapata mja katika janna ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfungulia dirisha kutoka janna, yopata harufu kutoka janna na yopata chakula na mazuri kutoka janna. Hayo mazuri na vyakula na harufu yaletewa kutoka janna akiwa ndani ya kaburi lake. Maashara almuslimin, katika neema ambayo anapata mja akiwa ndani ya kaburi, mja mwema, ni kwamba anaonyeshwa sehemu yake katika janna. Akiwa ndani ya kaburi anaambiwa, unaona ile pale na ile na ile na ile na ile, yule mja anasema naam, na ile na ile, hii yote ni yako, inakusubiri janna. Yule mja anasema rabbi aqimi saa, rabbi aqimi saa, adhhabu ila ahli wa mali. Yule mja anasema ya Rabb, simamisha kiyama, mimi niende kwa familia yangu, niende kwa nyumba yangu na mali yangu. Waliokuwa duniani si familia yake tena, kwa sababu familia yako hakikatan ni wale katika janna. Hapa duniani ni nasaba tu, lakini kiyama itakapofika na akhira hakuna nasaba, hakuna familia. Mwenyezi Mungu asema fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawm. Mwenyezi Mungu asema wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda. Mwenyezi Mungu asema juu ya familia yako, yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Mwenyezi Mungu asema ya kwamba kuna mtu ataambia ingizwa motoni, atasema la, mimi chukua mamangu muingize, mimi nisiingie. Mwenyezi Mungu asema yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kalla, itakuwa. Mwenyezi Mungu anasema kalla, haitakuwa. Yani watu wote you are ready wa sacrifice ili wewe usiingie ndani ya moto wa Jahannam, kwa sababu moto wa Jahannam ikikuja hakuna mtu anataka kumjua mwenzake. Nabillahi Ibrahim itakapoletwa moto wa Jahannam, imevutwa na moto wa Jahannam, inatoa sauti siku ya Kiyama, watu wanaona moto wa Jahannam imeletwa, na malaika wanaoleta siku ya Kiyama ni malaika 70,000. Malaika wameshika, iko na handles 70,000, na kila handle iko na malaika 70,000, 4.9 billion angels. Bali asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yu'ta bi jahannama yawma idhin laha 70,000 zimam ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajurrunaha. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, italetwa Jahannam siku ya Kiyama ili hali iko na mikia, iko na handles 70,000, na kila handle malaika 70,000 wanashika, 4.9 billion angels.
Kisha sasa Mtume sallam yajuruna, wanashindwa kuibeba, wanaivuta, they cannot even carry it. Sasa moto wa Jahannam ikiletwa na mlipuko na sauti, kila mmoja anaanza kuogopa. Nabillahi Ibrahim anasema rabbi nafsi nafsi la as'aluka ghairi, ya rabbi nafsi nafsi, leo hata sitaki kujua mtu mwingine, niokoe tu mimi leo. Nabillahi Isa akiona moto wa Jahannam anashtuka, anasema rabbi nafsi nafsi la as'aluka Maryam allati waladatni, ya rabbi nafsi yangu nafsi, hata sitaki kujua hali ya mamangu Maryam, sitaki kujua. Kwa hivyo hii nasaba na familia na kufaana ni hapa duniani, na hapa duniani hauna khiari, wewe umejipata katika hiyo familia. Haujaandika application uzaliwe kutoka familia fulani, kabila fulani, wewe umejipata ndani. Sasa Mwenyezi Mungu anajua kwa hikma gani, kwa nini amekufanya katika kabila hii au familia hii. Fabinaan ala hadha, wewe watakana ujue kwamba familia yako ni hapa duniani, ama akhera kila mtu kivyake, rabbi nafsi nafsi. Lakini maal asaf wengine wameanza duniani rabbi nafsi kabla al-akhira, ni wachoyo wanaenda kivyao. Ikhwani fillah, hali kama hiyo, yule mja anasema rabbi aqimi saa, anapoonyeshwa janna anaambia na hii ni yako, na hii ni yako, na huu hurul ain ni wako, na hii ni yako, na ile nyumba ni yako. Anasema rabbi aqimi saa adhhabu ila ahli wa mali, ya rabbi simamisha kiyama, mimi nataka kwenda kwa familia yangu, nataka kwenda kwa mali yangu. Yani duniani mali na family ile ishaisha alaka, amekuja katika maisha ya akhera. Hii ni katika neema mja akiwa ndani ya kaburini, he can't wait kiyama ifike, anashindwa kungojea. Kila sasa rabbi aqimi saa, ya rabbi simamisha kiyama, mimi nataka kwenda. Katika neema ambayo atakayopata mja akiwa ndani ya kaburi, almu'min alabd at-ta'i, ni ataonyeshwa sehemu yake ya motoni. Kila mmoja ana sehemu yake ya janna na sehemu yake ya nar. Kila mtu aliyeumbwa na Allah, Allah amemuumbia sehemu ya janna na sehemu ya nar. Sasa Mwenyezi Mungu, malaika watamuonesha, ingekuwa we ni mja muovu, basi sehemu yako ya nar ingekuwa ni pale. Sasa yule mja anapoona sehemu yake ya nar, adhabu na vile ilivyokuwa, anafurahi zaidi kwamba hajaingia nar, anafurahi kwamba ya Rabbi nakushukuru, mwanzo umenipatia. Ikiwa umeniokoa, ingekuwa umeniokoa hii peke yake bila kuniingiza janna ingekuwa imetosha, lakini umeniokoa hii na ukanipa janna. Anafurahi zaidi katika neema ya kaburini. Maashara almuslimin, kisha yule mja anaambiwa nim naumat alarus, anaambiwa lala sasa, pumzika. Duniani ulifanya khair, ulifanya taa nyingi, uliishi vizuri, ulipata mtihani, ukawa na subra, ukakupungukiwa na mali, ukapungukiwa na watu unaowapenda, familia yako wakafa, yote mtihani ulipita. Sasa imefika wakati wako kupumzika. Hiyo ndo maana ya rest in peace, pumzika. Kisha anaambia naum naumat alarus, lala usingizi wa bwana harusi. Unajua usingizi wa bwana harusi? Usingizi wa bwana harusi ni kijana ambaye hajawahi kuoa, akaoa mara ya kwanza, akafanya tendo la ndoa na mke wake, akalala usingizi huo. Si mnajua usingizi huo ulivyokuwa tamu? Basi anaambiwa lala kama bwana harusi anapolala, kwa sababu bwana harusi akilala amelala ili hali amekidhi haja zake, na akiamka anaona sura nzuri ya kuvutia. Kwa hivyo malaika wanamwambia, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hali kama hiyo, thumma yunawwaru lahu fihi thumma yuqalu lahu nam fayaqulu arji' ila ahli faakhbirhum fayaqulani nam kanaumata alarus, anaambia lala kama anapolala bwana harusi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusahalishie mambo yetu na atupatie neema hizi za kaburi. Ikhwani fillah, kaburini haitishi kwa yule mja aliyekuwa mwovu. Kaburini ni raha kwa mja ambaye alimtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kaburini ni raha kwa mja ambaye amejiandaa kwa siku kama hii. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda kuzika siku moja sahabi mmoja aliyekufa, alikaa chini kaburini, akawa ni mwenye kunyamaza na kutikisa kichwa. Masahaba walipoona Mtume amekaa chini, na wao pia wakakaa chini. Sasa kila mmoja akanyamaza, wakawa wanamwangalia Rasulullah. Kisha Mtume atikisa kichwa akisema, Limithli hadha fa'iddu, limithli hadha fa'iddu, limithli hadha fa'iddu. For this day prepare for it. Jiandaeni kwa siku kama hii, jiandaeni kwa siku kama hii. Na sote tunakufa na kufa, na sote kufa ni imani ambayo almu'min na kafir wanakubaliana kwamba sote tunakufa, lakini tofauti ya mu'min na kafir, mu'min anajiandaa baada ya kufa na kafir hajali. Kwa hivyo tuwe katika waumini inshallah. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi zetu, atujalie ni wale ambao watakaopata husnul khatima. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wale ambao hamu yao kubwa ni kufaulu akhira kuliko dunia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupatie khairi ya dunia na khairi ya akhira. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadhila zake atutakabalie ibada zetu, atutakabalie dua zetu, atutakabalie khairi tunazozifanya. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi zetu, astiri aibu zetu, atukidhie haja zetu, atulipie deni zetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja kati yetu anajua kitu anahitaji kutoka Allah, kila mmoja ampatie alikuwa ya khairi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja wetu kuna shida iko naye ambaye yeye peke yake anajua na Allah hapa hivi. Tumuombe Allah muondoshe hiyo shida. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alfaizin, min almaqbulin. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kama tulivyokusanyika hapa tukutane janna inshallah, pamoja na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pamoja na familia yetu na wazazi wetu na wake zetu na ndugu zetu na karaba zetu na majirani zetu na mashehe wetu na watu ambao ni marafiki zetu. Allah tukutanishe tena pamoja na Waislamu wote. Allahumma inna nas'aluka khaira ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wa na'udhu bika min sharri ma sta'adhaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Insha Allah katika darsa inayokuja Jumamosi, itakuwa ni Thursday, tumezungumzia juu ya mu'min hali yake kaburini, sio? Insha Allah katika darsa inayokuja Alhamisi tutazungumzia hali ya kafir. Ikiwa mtu amekataa njia ya imani akafa katika ukafiri, je, kuna hali gani anapita katika hali gani kaburini kabla qiyama? Insha Allah tutaangazia katika darsa inayokuja insha Allah. Wa akhiru da'wana. Swali lako ni kwamba saa zingine mtu amezikwa alafu baadaye mtu anakuja anafanya kitu pale, ama kujenga nyumba ama msikiti au. Kwa hivyo kitu kimoja nataka tufahamu, sheria ya Mwenyezi Mungu is very simple. Kuna kitu ambaye ni yaqeen, Yoshua, na kuna kitu ni shaka. Ikiwa una yaqeen hapa mtu amezikwa, basi usizike, usifanye nini? Usiwe ni mwenye kujenga msikiti, unless uwe ni mwenye kutoa zile mifupa ama nini. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam imejengwa juu ya makaburi ya mushirikina. Unajua hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra, katika ile shamba aliyopata ilikuwa ni kaburi ya mushirikina zamani. Sasa imebakia mifupa, na mwanadamu akizikwa nyama inaisha, muscles zinaisha, ngozi inaisha, anabakia nini? Mifupa. Na mifupa inaisha, inabakia mfupa mdogo ambayo iko huku nyuma katika mgongo wako, kuna mfupa mdogo kama mkia hivi. Hii ndo watu watafufuliwa nayo siku ya Kiyama. Itashuka mvua, na hiyo mvua itashuka, itaanza mtu ataanza kumea kutoka hiyo mfupa, ndo tutatoka kaburini ili hali tuko uchi, hatuna nguo na hakuna mtu ametairiwa. Kwa hivyo hiyo ndo hubakia. Na ikiwa sehemu imenunuliwa, ile kaburi inaweza kuja ikaondoshwa, wakawa ni wenye kupeleka, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam waliponunua ardhi ya wale mayatima, walipotaka kujenga msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasafisha, akatoa zile mifupa, zikaenda zikawekwa kwingine, ndio ikajengwa msikiti vizuri. Kwa hivyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya, sisi pia tuweze kufanya. Lakini mtu kuwa na wasiwasi, maybe kuna mtu alikufa hapa 700 years ago, sasa hiyo itakuwa ni wasiwasi. Sisi lazima tuwe na yaqeen na yale tunayoyafanya.
Swali la pili, ikiwa Mwislamu ndo alitangulia alafu mtu akataka kuja kujenga msikiti, ambia la, usijenge msikiti maadamu Mwislamu alitangulia, ataachwa Mwislamu pale. Ikibidi basi ile mfupa itaondoshwa itapelekwa kwingine, kisha msikiti itafanya nini? Itajengwa. Wallahu ta'ala. Naona upande ili niwe sawa katikati huku na huku.
Naam, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Nauliza kuhusu watoto wale wamekuwa katika wazazi wao, pengine ni katika ushirikina, wamekuwa kwa wadogo, hukumu yao vipi?
Watoto na hukumu ya mtoto ambaye hajabalighi. Mwanzo, mtoto ambaye hajabalighi haandikiwi madhambi. Watu watatu malaika hawaandiki kitu wakiwa katika hali hiyo. Qala sallallahu alayhi wasallam, yurfa'u alqalamu an thalath. Watu watatu malaika wameambiwa msiandike, wekeni kalamu yenu juu. Ikiwa ni hiyo, katika hao watatu ni asabii hata yablugh, ni mtoto mpaka abaligh. Mwingine ni almajnun hata yafiq, ni mtu mwandazimu mpaka akili imrudie. Na mtu wa tatu ni annaimu hata yastayqidh, ni mtu aliyelala mpaka amke. Kwa sababu ikiwa mtu amelala akifanya jambo katika usingizi, mathalan wewe umelala katika hali ya kulala ukarusha mkono ukampiga ngumi mke wako akatoka na meno, wewe si makosa yako. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa umefanya nini? Umelala. Na malaika haruhusiwi kuandika vitu kama hivi, kwa sababu wewe ulikuwa katika hali ambayo Allah ametoa amri, watu hawa hawaandiki chochote. Sasa maadamu malaika hawajaandika lolote, mtoto yoyote anayekufa hata kama mzazi wake hakuwa Muislamu, hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu, lakini haezi kwenda motoni. Sijui kama mmefahamu. Maadamu hajafanya nini, hajabalighi. Wallahu ta'ala. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Na fi wakati wa kusoma Qur'ani.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kutoka Uganda, kukuwa msafiri hapa fasi ya Nairobi,
Sikusikia, afwan. Kuja mbele.
kakuwa mtu ya Uganda, kakuja nikasafiri kuja hapa,
Naam. Naam.
wakasema mtu akatoka ngozi kama ya mzungu akakufa, ikatoka ngozi yote na mwili yote akafanya nini, ikatoka. Kwa hadithi moja nikasoma kwa kule fasi ya Uganda, kwa vitabu hapo vya hadithi za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi moja inasema mtu anakuwa na imani asitoke mwili yake, asitoke mwili yake au asitoke nyama yake kwa nini, kwa mafuta yake. Sasa hivi nikasikia kama ndio mtu akatoka nini mwili yake, kama ndio hadithi ile nasema mtu anakuwa na imani yake asitoke ngozi hata kidogo, hata atamaliza miaka mingapi kwa ndani ya kaburi, asitoke ngozi au mwili, anakuwa na imani.
Okay, kuna kitu lazima tufahamu. Kuna watu ambao ni confirmed mwili wao haiguswi. Watu ambao ni confirmed mwili wao haiguswi wala haibadiliki wala mchanga haili ni mitume ya Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha ala ajsadi al-anbiya, katika mwili wa mitume mchanga haiwezi kula au ikamaliza mwili ya mtume. Sawa. Je, pana swali, wengine kando na mitume mwili wao inaweza kuhifadhika? Naam, waweza kuhifadhika, lakini it's not confirmed watabakia hivyo mpaka siku ya Kiyama. The only one that is confirmed mwili wake itabakia hivyo mpaka siku ya Kiyama ni mitume wa Allah peke yake, ndio confirmation.
Sio watu wanakuwa na imani wote.
Ngoja nikumalizie hapo. Wengine wanaweza kubakia kwa miaka 10, 20, 100, 700, lakini mimi sina haki ya kutoa confirmation kwamba watabakia hivi mpaka siku ya Kiyama unless niko na aya ama ahadithi. Sijui kama mfahamu. Sitaki kuzungumza maneno ambayo Allah hajanifundisha wala mtume hajanifundisha. Ile mtume amenifundisha ni kwamba ni mwili ya mitume ndio hubakia hivyo mpaka siku ya Kiyama. Wengine wanaweza kubakia wakiwa ni katika salihin, naam, ishaonekana.
Je, swali, watabakia mpaka siku ya Kiyama? Hiyo sijui. I cannot confirm. I can only confirm al-anbiya, the prophets. Je, wametokezea watu mwili wao umebakia hivyo hivyo? Naam, wametokezea. Wengine tushaona sisi. Mfano ambayo husemekana iliyofanyika, ilitokezea mafuriko, mvua nyingi katika mji wa Madina miaka ya nyuma, karibu miaka 70 husemekana. Japokuwa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad alisema kidogo hiyo kisa iko na shaka. Hamza radhiallahu anhu na wengine mwili yao ilitoka vile vile. Hamza radhiallahu anhu, Hamza amekufa miaka 1400 iliyopita. Ishai kuonekana mtu hafidh al-Quran alikufa katika moja katika mji hapa hivi within Kenya, I know. Alizikwa 3 years ago, akitoka mwili vile vile. Si kama nifahamu, na alikuwa akijulikana, alikuwa ni mwalimu na alikuwa ni hafidh li kitabillah. So hutokezea mtu akahifadhika, naam, huwezekana. Lakini je, itakuwa hivyo mpaka siku ya Kiyama? Mimi sina ushahidi. Ushahidi niko nao ni kwamba ni anbiya peke yake ndio itakuwa hivyo. Si kama mnafahamu. Lakini ishaonekana ashuhada washaonekana, alhafadhatu waliohifadhi Qur'ani ambao walikuwa wakisoma wakifanya amal Qur'an pia ishaonekana. Sijui kama tunafahamika. Barakallahu fi. Mimi mizani ya sheria ndo naenda naye, siwezi kwenda huko na huko. Barakallahu fikum. Naomba inshallah tutumie wakati wetu tusome Qur'an inshallah. Ahsantum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.